Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nimefurahia sana nikipata watu wa Mungu wakipenda neno la Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewafurahia sana nikiona mko na kiu ya kusikia neno la Mungu. Lakini neno la Mungu linasema hivi, inasema wakati inakuja siku za mwisho, watakuja wanabii wa uongo.
Yes. Yes.
Au wanabii wa uongo watakuwa wenye dhambi, watakuwa wana washerati, watakuwa wanatenda, watakuwa waizi.
Amen, Pastor.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo siku zitakuja, lakini wanasema mjiandae, mvae tena mkanyage sana vizuri.
Amen.
Msidanganywe nao wanabii watakuja wa uongo. Watakuwa wanapenda pesa sana. Kweli watakuwa wanapenda usherati, watakuwa wanapenda wizi, kila kitu, watakuwa wabaya wabaya zaidi sana. Lakini mimi mtumishi wa Bwana, kitu naomba ni kimoja tu, sadaka tu, sadaka peke yake. Juu ni mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi napaswa kukula sadaka, sina biashara nyingine isipokuwa kuhubiri neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina sana. Mimi nawafurahia sana. Mimi nawafurahia sana. Hata moja tu. Nikamwambia mwache dhambi, mwache usherati, mwache kutamani wanawake wa wengine, mwache kutamani wanaume wa wengine.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuma kwako. Mimi nimepata ujumbe kwako. Mungu amenionyesha kitu kizuri kwako, akanionyesha vitu vingi sana. Sasa Mungu amekubariki sasa. Ni tuende kwa nyumba nikupatie message yako.
Pastor mgani?
God have mercy upon us.
Bwana Yesu asifiwe. Watakuja watu wanakuwa na mapepo. Wanakuja na watu wanakuwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huyu msichana nimebandika mawe, lakini ni mrembo kweli. Mungu aliumba wasichana wazuri aje bwana. Kanisa yangu nayo imeenda juu ya warembo bana. Kama pesa tuko na shida, unakuwa mrembo kama huyu naye unanyamaza kweli? Huwezi. Sawa sawa tu. Acha niende nikuhubiri kwingine.